Inakuwaje kama kawa kama dawa? Mimi naitwa Isaac Matogoro, yule boy kutoka Shy Town. Hii ni Hot Drop TV na leo tuko na exclusive interview na my brother El Mando. Inakuwaje?
Yeah, kama kawa mzee.
Fresh?
Unyama mwanangu.
Nianze na hii issue wewe na sikutaka kuizungumzia leo lakini ime pop up tu hapa. Wewe na Baraka Da Prince, kwani mna shida gani?
Baraka mimi sina noma naye. Baraka mimi mwanangu kabisa. Wala hata sina tatizo naye kabisa. Ile tu imetokea, unajua sometimes sisi kama vijana mitandaoni lazima mwanangu kupishanisha kauli. Unajua tena kupishana mitandaoni kupo, kitu ambacho hatuwezi kukikwepa. Umeshaelewa? Sisi ni vijana, damu zinachemka. So mimi namuelewa Baraka, then hata mimi najielewa mwenyewe kwa sababu issue ambayo niliposti huenda, unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Unajua nyinyi, kwa mfano wewe unavyohoji mtu au wasanii wakizungumza jambo, sometimes mtu anaweza kuzungumza jambo baadaye akaja kujilaumu, da, hivi kwa nini niliongea kitu fulani? Umeshanielewa? Ndio nahisi labda kilichotokea kwa sababu alimzungumzia Alikiba kitu mimi nilipost clip ambayo yeye alizungumza. Mimi sio kwamba ndo niliongea kusema kwamba nilikuwa namzungumzia Baraka. A a. Yeye alizungumza kitu, mimi nikakichukua kile kitu alichokiongea Baraka, nikakiposti kwangu. Umeshanielewa? Nikaandika tu maneno huenda labda yamemuuma, lakini ni point ni ile clip aliyoongea yeye. Mimi nimetulia tu naiangalia, lakini yeye nahisi akaielewa vibaya, akaja akacomment matusi na nini na nini. Sasa hapo mimi nakosa gani?
Kama sikosei itakuwa mara ya pili.
Yeah, sio mara ya kwanza Baraka. Unajua mimi ni mtu ambaye tunazungumzia wasanii wetu. Siongee kwa ubaya, lakini acha niseme hiki. Unajua wasanii, nakizungumzaga sana mara nyingi hata kwenye kipindi. Wasanii ni watu ambao wamekuwa maarufu, wanajulikana kutoka mtaani. Unaona kwa mfano wewe ukiwa maarufu una kitu kinaitwa exposure. Umeenda shule, wewe umesoma. Ushaelewa? Ukiwa umesoma kuna vitu ambavyo huwezi kuvishobokea. Unajua zile? Yani unaweza kuwa kama maarufu, wewe unajulikana kwenye mambo yako waandishi wa habari, lakini kuna namna unajua namna ya kuhandle hivyo vitu kama vile. Sasa shida moja, sisemi kwa Baraka, bali nazungumzia wasanii kwa ujumla. Wasanii ni watu ambao wamekuwa maarufu from the street, yani mtu kama maarufu kutoka mtaani. So kuna namna ana yale maisha ya Swahilini bado, unajua zile. So maana yake ni kwamba anataka kuona kile unachofanyiwa, umsifie tu. Unaelewa? Akikosea usiseme. Na wewe ni mwandishi wa habari, si ndio? Kazi ya media unajua, lazima wewe ukiwa kama mtu wa media, media personality, unazungumza uhalisia tu. Bwana Baraka, hapo umezingua. Hapo uko sawa. Hapo umezingua. Na unavyo utakondoka kazi yako wewe kwenye jamii, si ndio? Kuelimisha jamii. Sasa msanii anataka wewe unamsifia tu yani. Yaani ukikaa hapo wewe pongeze tu. Sasa blaza, wewe ni binadamu. Na kama hutaki kuongelewa, achana na mziki bro. Hakuna mtu atakuja kuongelea, atakuja kukutaja. Ona kama kina Sumali, washaacha muziki, kuna mtu anamwongelea Sumali leo? Si ndio maana yake? Achana na hivyo vitu. Ukitaka kuingia kwenye mambo ya yeye, unajua msanii anahudumia jamii. Sawa? Asipoenda vizuri ataharibu jamii, si ndio? Sasa yeye ni binadamu anakosea. Akikosea nani anamwambia? Ndio watu kama nyie. Unaelewa? So anatakiwa akubali kwamba mimi ni star, kioo cha jamii, nikikosea watu watanikosoa. Unaelewa? Sisi waandishi mbona tunakosolewa? Wangapi waandishi unaambiwa hatujui Kiingereza? Kuna mtu analalamika kaka. Kuna watu na mtu kabebwa na bodyguard. Lakini sasa tunakubali. Ushaelewa? Ah, kweli tumekosea bwana. Kweli. Au kwa mfano juzi issue ile ya Tanzania kwamba media sisi zimekataa wananchi na nini, tunakubali. Ushaelewa? Kwa nini wasanii wakubali? Kwamba ukiambiwa umekosea, kwa nini usikubali kwamba kweli nimekosea? Au unataka blaza tunakaa tunasifia mtu? Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani ukiwa unafanya kazi ya media. So siongelee kwa Baraka, wala nazungumzia kwa ujumla. Ni kitu ambacho kipo. Kwa Baraka ilikuwa ni vile kareact, na mimi sina noma naye, ni mwanangu yani. Na hata kazi zake ananitumiaga mimi WhatsApp. Wewe tuondoke na mimi nampostiaga.
Okay, cha mwisho kuhusu Baraka. Unafikiri ni sababu ambayo imemfanya pengine drop muziki wake? Kwa sababu tukiangalia tukisema ule ukweli, sio Baraka yule ambaye tunamfahamu wote, right? Unahisi pengine hicho cha kupanic haraka kwa sababu nilisoma ile comment na matusi bro. Unafikiri ni chanzo mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza kumfanya asiwe kwenye piki kama ile ambayo Watanzania wote ambao tulikuwa tunamfahamu?
Mimi kuniambia nizungumzie kwa mfano ile comment, kwa mtu kama msanii, ukiwa msanii, sio kuwa msanii, ukiwa mtu ambaye unaitumikia jamii kwa namna moja ama nyingine yoyote ile, hata wewe ukiwa kama mtangazaji, katika kitu ambacho kitakubeba wewe kwenye mafanikio yako na maisha yako, kuna kitu kinaitwa discipline, nidhamu. Ushaelewa? Bro, nidhamu sio kumwamkia mtu shikamoo. Nidhamu ni namna ya kuishi hata na wenzio wewe, hata mshikaji wako wewe unaokurekodi, namna utakavyoishi naye, yeye pia atakuwa na anakuwa ni ile ari ya kufanya nao kazi. Kuna attitude fulani kumuonyesha huyu, hata kama anaweza kujitoa kuja kurekodi, atakuwa anaona huyu jamaa miisho.
Ushaelewa? Hata kama hujamtukana, lakini attitude tunavyoishi naye, mara unamkoromea, mara anaona huyu siwezi ku click naye. Tayari kwenye swala la discipline wewe umezingua. So nidhamu ndio kitu ambacho kitamfanya mtu afanikiwe. Tuna ushahidi hata ukienda kwenye mpira, wachezaji walikuwa washe kutokega wakali mno, waje kutoboa na wana talent, lakini unaambiwa kilichowafelisha nini? Nidhamu. So nidhamu, kwa mfano mimi ni mtu wa media. Sisemi labda mimi ndo naweza nikampromosha Baraka. No. Lakini je, unahisi kuna watu wangapi wa media ambao wanashawafanyia vile? So tayari hata ile power yako. Mimi kwa mfano ukiniambia Baraka kanitumia ngoma tena, nitakuwa na ule moyo tena naipost, unajua? So unajua jamaa kumbe unaelewa? Najaribu kuongelea overall ili unielewe. Inawezekana pia kawagusa watu wa media wengi tofauti na mimi. Sasa ukiwatumia tena watakusupport? Na ambao ni wanao watakusupport? Tayari kuna sehemu umepunguza support kwa watu. Ushaelewa? Kwa sababu gani? Discipline. Ushaelewa? Hakuna mtu atafurahia bwana umemtukana mtu anayo na kuchekea. Ah, Baraka bwana mimi na wewe mwanangu mimi nakukubali. Wewe nitukana unavyotaka. Ukivuka mipaka mtu anaweka mpaka na yeye anaweka kigingi au anaweka nini ukuta. Wo, kwamba bwana umevuka mipaka eh? Mimi ukuta wangu hapa tuishie hapo tu. Ushaelewa? So maana yake ni kwamba swala la discipline sio tu kwa wasanii, ni watu wote. Discipline ukizingua itakupromosha tu kwenye mpira wherever. So maana yake ukija kwenye mziki tayari Baraka watu wanavyomzungumzia na tunaviona. Zamani mimi watu walikuwa wanamzungumzia nilikuwa siamini. Lakini tunaona kila siku wanatukana na huyu. Discipline ni shida. So sisemi ndio kumesababisha kupromoka kimuziki, bali ni miongoni mwa sababu. Yes, kwa mimi ninavyoona. Hayo ni maoni yangu mimi. Yes.
Kutukanwa mtandaoni, hii ni mara yako ya kwanza na kutishiwa hivyo kama Baraka.
Amna, ndio maana hata ukiona hata comment ambayo nimemjibu, nimemwambia mimi nimezungumza walize. Mimi swala la matusi nini brother? Yaani mimi yani kitu ambacho yani hakiwezi kuniwaza. Unaona hata matusi wenyewe unaotukana pale. Achana na Baraka, kuna mashabiki wengine wamekuja pia wamekandamiza. Umeshaelewa? Achana na hizo comment ambazo unaziona. Brother, mimi nakwambia katika kule mtu ambao una watu wametukana kwa mfano vile. Trust me, hesabu zaidi ya DM 20 30 zimekuja kwenye page yangu. Kwa sababu wewe mtu anakufanya, kuna mtu mwingine hataki kutukana kwenye comment. Anaenda kwenye DM tu pap. Anakumwambia shoga wewe. Sio ushaelewa? Sio ni matusi yale ya ngono. Sasa mimi sasa ukiniambia shoga ndo nini yani? Ni ndo nini? Kwamba ndo kweli au? Mimi sinajijua brother. Au kantukana sio na nani ukamtukana bi mkubwa na nini? Kwa sababu bi mkubwa hajaona na mimi siwezi kukuweka public. Haiwezi kuathiri. So vitu vingine nabaki navyo na ni kwa sababu kazi unaofanya. Na mimi wakati naanza kufanya hivi vitu nilikuwa najua hizo impact, vitu vya kawaida. So mimi kiukweli katika kitu ambacho mimi hakiwezi kuja kuniumiza kichwa ni mtu kunitukana. Yaani mimi nishakutukanwa sana, yani matusi mpaka kuna mwanangu mmoja anasemaga ushakutana unafanya interview comment 2000 zote unatukanwa. Sasa wewe utakuja kuumia mtu kwa kutukana mmoja? So mimi kiukweli tusi nini, as long as mtu ujumbe umemfikia na mimi najua kama atazungumza issue kama hiyo tena hawezi. Sababu unaongea kitu unachoongea ni mtu anakijaji tu kwenye akili yake. Baraka mbona unaongea wanapuyanga. Mara Alikiba anategemea uchawi kwenye familia yao. Mara sui Alikiba nilicomment kwa Diamond, Alikiba kani mind. Mimi nimesema jamani, sasa tushike kipi? Ni ulimpost Diamond Alikiba kama mind au uchawi?
Au uchawi.
Akasema project ya 180. 180 brother, 2011. 2011 Alikiba bado kijana yani. Unajua ukimwona hata Alikiba kipindi hicho bado hata nywele zake kwanza. Unaelewa? Hata anavyovaa unaamini bwana kweli hii ni zamani. Sasa unasema one project ya 180 ndio ilimfanyika Alikiba akasirike. 180 2011 brother. Watu tunazungumzia 2017. Juzi. Sumesha naelewa? So mimi nikasema sasa 2011 2017 miaka yote hii mbona Baraka hakuwa karibu ya Alikiba? So project ya 180 ya Rakeli lini? Sumeshaelewa? So vitu vingine ukizungumza mimi najaji tu vitu wanaoongea msanii. Ndio maana nikasema inawezekana tu sababu ni nyingine kabisa. Umeshaelewa? Kitu nilichoongea nimeandika tu kwenye caption. So hiyo ndio kitu ambacho nilizungumzia kuhusiana na Baraka rafiki yangu. Na mimi sina noma naye yani.
Okay, tutoke hapo sasa kwa Baraka tuje weekend hii kama taifa tulishuhudia msanii kutoka Nigeria Obio, mzee mwenyewe Davido, ambapo aliondoka na kijiji, lakini kuna comment nyingi sana, wengine positive, nyingine negative. Baadhi, kuna mchambuzi mmoja nimsikia akasema mnampa hype tu Davido, lakini hamna alichokifanya kwenye ile show. We naamini ulitazama ile show, right? Naomba tupe recap yako kidogo. Ni kweli alipoyanga au amefanya kwenye levels zile ambazo zinatakiwa?
Yani show ya Davido yani kama msanii mimi natumiaga hii kauli kama binadamu pia. Huwezi kusema imekamilika 100%. Yani lazima kutakuwa na mapungufu, lakini kutakuwa na vitu vizuri. Lakini ukiangalia kati ya mapungufu na vitu vizuri, unakuja kugundua vitu vizuri ni vingi zaidi ya mapungufu. Ushanielewa? Kwa Kwa sababu kwanza ametufundisha namna ya kufanya promo. Davido hajaja Tanzania, lakini hiyo show yake imefanyiwa promo brother, mpaka wametengeneza debate mitandaoni. Unajua kukutana na debate? Mara watu 35,000 watamwangalia Davido kama kwenye TV. Umeona? Sasa brother, hiyo ni impact ya promo bro, ambao wasanii wetu wako wanafeli kwenye show. Msanii yuko Nigeria, lakini promo sisi tunatengeneza debate mitandaoni kuipromote show. Hiyo ni faida ya kufanya promo. Tayari katufundisha. Yaani yeye hayupo Bongo, lakini promo yake brother ilivyopigwa, even mpaka ma TikToker, ma influencers waingie kwenye mfumo wa kupromote bila kujua.
Wakaingia kwenye
Lakini yes, wamepromote, lakini ni content. Msanii mkubwa yule. So kuna vitu katufundisha bro. Hilo la kwanza. La pili, namna ya kuwa smart kwenye vitu vyao. Ukiangalia kwa mfano nilizungumzia kuna baadhi ya vifaa vilibadilishwa ambao hakuvipenda. Mtu wa sound kaja akasema bwana 1 2 3 tunataka tuvibadilishe tulete vingine hivi havifai kwa level ya msanii kama Davido. Yes. Kwa level ya sasa hivi, kwa sababu ile ni world class tour brother, ya 5 tour. Davido sio kwamba alikuwa anatazama Dar es Salaam au Bongo tu. Ile tu alikuwa anatazama duniani kwa sababu ni msanii mkubwa. Yule ni msanii mkubwa sana duniani. Ndio maana unaona juzi anashindania Grammy. So ukishafika level kama hizo tu tayari wewe dunia nzima ndio inakutazama. So ametufundisha namna ya kuandaa events za kimataifa zenye hadhi. Kwa mfano, ilikuwa ukiangalia lile tukio kama hujui, yani ndio mara ya kwanza unaingia unaona show ya Davido. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini pale ni Bongo. Kwa ile stage ilivyokuwa, umeshaelewa vizuri, vibe lilivyokuwa, ilikuwa ni ngumu kuamini du, hapa Bongo kweli hapa. So umeshaelewa hivyo vitu vingine. Issue nyingine kwa mfano ya mwandishi kule, unaona watu walivyo smart eh? Mtu akisema sitaki kuongea, hata ufanye nini brother? Umeshaelewa? Siongei. Na ingekuwa wasanii wengine wanatamba na kutrend kaka. Umeshaelewa? Siongei. Fanyeni mtakavyofanya. Yeye anatembea tu kaangalia kule. Tena hataki kuangalia hata mwandishi. Kwa kuna vitu tumejifunza, lakini pia ukija kwenye upande wa shows, kama nilivyosema haiwezi kukamilika kila kitu. Show sio kwamba ilikuwa proper. Yaani kwa mfano mimi nikakuuliza nini kilikuwa kipya kwenye show, utaniambiaje? Yaani show aliyofanya Davido msanii gani Bongo hawezi kuifanya? Kwa sababu ameshika mic tu, amewaimbia watu na nini na nini na nini. Ushaelewa? Kitu ambacho nataka kuzungumza tu, wasanii wetu kwanza lazima wajifunze kutengeneza value, kuikuza na kuilinda value yao. Kwa nini nasema hivi? Kilichouza kwa Davido ni influence yake, brand. Ushaelewa? Ushawishi wake ndio uliuza pale. Ndio maana unaona mpaka watu maarufu wasanii walienda. Watu wanataka kumuona Davido. Value ni kwenye kukuona. Kwa mfano wasanii wengi wa Bongo they are so cheap bro. Yaani ukienda Sinza pale unakutana nao hata 10. Mimi naendaga kwenye mbanga zangu, rafiki yangu ingeenda kwenye mishe zangu, naweza nikaonana na wasanii 30 kwa siku moja. Bana, yani fulani leo nimekutana naye, kesho niko naye, kesho. Sielewa. Hiyo inakuondolea kitu kinaitwa value. Unaona kwa mfano watu kwa nini wana miss Davido? Unamuona wapi? Ndio maana unaona hata Ulaya, unaona wachezaji wa Ulaya, Manchester wanaenda kucheza uwanjani. Watu wanataka tu wasaini, anataka picha na mchezaji. Bongo hapo nani anataka picha hata mchezaji wa Yanga hapo? Hata amsainie nani? Kwa sababu una Pacome ukienda club daily brother uko nao. So ile value unaipunguza. Yaani ile exclusivity kwamba yo mimi Diamond simu, yani Diamond anaweza kapita mwaka sijamuona. Inawezekana kweli Bongo hapa? Mwa utashangaa Diamond kapita. Hiyo kingine mtu kafika club kashikishwa mic karuka. Hata kama hajalipwa kaimba tu anamsupport mwanae. Brother, huwezi kuwakuta wenzetu wanafanya watoto kama ule. Yaani ukute leo Davido unamuona wapi?
Baada ya miaka 10 au 5.
Listen. Wenzetu kama hawana show ambao mtu analipo hela huwezi kumuona anafanya show hata anashika mic. Wewe juzi wakati Asake anatoka Nairobi anaenda Lagos, wao wanakwambia mwaka mzima umepita ndo Asake anarudi kwao mwezi wa 12, katoka mwezi wa kwanza. Hajarudi, nenda kafuatilia, hajarudi nyumbani Nigeria. So naangalia, so msanii kama yule akiandaa show Nigeria, watu wataenda waende? Sababu kumuona unamuona wapi? Haya, msanii wetu unakutana naye Sinza, mnanunua chips wote, mnanunua juice wote, mnakula wote, kesho anakuambia nina show ya 100,000. Alafu mkikaa akifika club anaimbaga zile kashikishwa mic kaimba, kafanya nini kaimba. Wewe show utaenda wewe kweli? Tayari ile value, kwa sababu kwanza unamuonaga anaimba kila siku kwenye birthday za wenzake. Ikiwa kuna birthday ya msanii yeye ni kuruka na mic. Sio leo tayari ile thamani yako inapungua brother. Hata ukiwaambia watu na show 100,000, mtu anaona si ndio huyu alikuwa anatuimbia kwenye birthday ya fulani? Ah, hamna kitu pale. Yaani mimi nitoe 100,000 nikaone nini? Utasikia ubongo unakwambia hivi. Nikaone nini? Kwa sababu gani? Wao wanajitengeneza maisha cheap. Wenzetu wanatengeneza value. Huwezi kumuona. Ndio maana wabongo kwanza unaona Davido alivyofika. Kila mtu anataka kumuona Davido. Eh bwana Davido kaja Bongo. Eh bwana Davido kafika hotelini pale, watu wanamrekodi tu. Ile value ndio anauza ile thamani, ile ndio influence yake, ushawishi wake ule ndio unauza. Kwa hiyo watu walienda kwenye show kwanza wamuone Davido.
Umeshaelewa? Pili, wanataka kuona ana perform ngoma wanazozipenda. Kwa mfano Ifu, sui nini, anaona anaimba, lakini akafanya show ya kawaida tu wala hana vibe kwa sababu anajua. Si ushaelewa?
Nimesikia pia, niliona comment watu wanasema kwake ni kama chaka tu chaka.
Inawezekana kwa sababu no, sio kweli. Kwa sababu nikwambie kwa nini sio kweli. Davido kaiweka ile show ya Bongo kwenye orodha ya show zake za 5 Tour. 5 Tour ni jina la albamu yake, lakini jina la album kaamua kutengenezea jina la tour yake 5 Tour. Ndio maana unaona yule jamaa aliyomshonesha nguo mgongoni kaandika 5. Ile 5 maana yake ni ana represent album lakini na tour yake. Kwa maana yake wewe ukisoma kama mbongo ndo namna ya kufanya promo. Kwa kaandika neno ambalo wewe utakuwa haraka kulielewa. Kwa nini Davido andike 5 mgongoni? Ni nini? Utauliza kwa nini kaandika 5 mwanangu? Utaambia hii ni jina la album. Hii ni jina la tour, tayari kauza. So umeshaelewa vizuri eh? So ameiweka kwenye orodha ya tour zake duniani na akitoka hapa anaenda Australia kama sikosei kwenye tour ya 5 Tour. So kama msanii anaweka kwenye orodha ya tour yake, tayari ameshathamini hiki anachokifanya. Umeshaelewa? Ndio maana akaiweka kwenye orodha. Na wenzetu huko huwa wanafanya recap baada ya tour kuisha. Tour kisha anafanya recap show alizofanya. Anazipitia zote, show zake zote. Anaangalia hapa niliwini wapi, hapa nilizingua wapi, hapa nilifanyaje. Na huyu yuko chini ya Sony. Tour yake ya Amerika nafikiri na Ulaya. Yani Sony wamempa mabasi. Ukiingia Google tu andika Davido 5 Tour Sony, utaona akapewa mabasi anatembelea. Umeshaelewa? Ndio wenzetu. So maana yake ni kwamba even Sony label ambayo anafanya nao kazi imepitisha hii ni tour. Ndio maana unaona amekuja na timu kubwa, eh? Sio tu timu yake tu, mpaka wale watu timu ya label wamekuja kuangalia huko. Umeshaelewa? So huwezi kusema hii ni chaka to chaka. Hii ni show ambayo ni world class show kabisa.
Okay, wakati Davido anakuja hapa Tanzania hatujaona msanii yoyote yule, labda Abby Chams ndo niliona alienda hotelini, lakini A list nzima hatukumuona Ali, hatukumuona Simba wala Harmonize. Walikeep brand yao au walizingua, itakiwa washoboke ili waweze kupata hata collab pia.
Amna, kwani sisi wasanii Jux sisi tumeenda juzi kufanya show na Diamond Nigeria. Wewe ulimuona msanii wa Nigeria kaenda pale? Hawezi brother. Ndio hii.
Final, lakini final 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 msanii
Nini? Final nini? Final. Ah, Fino. Ah, Fino alofanya ngoma ya Go Design. Sasa yule alialikwa na Jux kwa sababu ya appearance ya ngoma yao. Yaani alifanya ngoma ya God Design. Kwa aliitwa pia kwenda kuperform ngoma yake. Umeshaelewa? Ila sio alienda kwa sababu naenda kwa wewe unaona kina Omidimbo walikuwa kwenye show Davido. Walikuwa wanaangalia show. Hey, wasanii wote walikuwa wengi walikuwa pale. So maana yake ni kwamba of course sio tu kulinda brandi lakini pia kuonyesha ukubwa wao pia. Unajua sometimes msanii akija mnataka kila mtu anataka kumshobokea na anaona hawa vipi hawa mbona kama yani hawana star nini? Umeshanielewa? Hilo la kwanza. Lakini la pili, watu wengi walikuwa wanamzungumzia Diamond kutokuhudhuria. Of course mshikaji wake mkubwa ni Diamond. Umeshanielewa? Hata juzi wakati Davido anafanya tour Dubai, ile wakati sisi tuko kwenye uchaguzi huku Diamond anaenda Dubai, uliona alitokea kwenye show ya Davido na yeye surprise akaimba, ni mshikaji wake, na hata backstage akawa anamwambia yo, nikija Bongo nitakuja kwako, nitataka nije nilale nyumbani kwako. Davido akawa anamwambia, anamtania. So ni mshikaji wake. So watu wengi wamejiuliza why Diamond hajaenda, mbona yeye alienda kwenye tour yake na nini? Issue ambayo ilikuwepo ni issue ya kibiashara ya maslahi ambayo Diamond anafanya kazi, kama naweza nikaitaja au mtaifuta, anafanya kazi na Serengeti, si ndio?
na kampuni
Yeye Davido aliletwa na Castle Lite. Castle Lite ni biashara mbili ambazo zinakinzana kibiashara. So Diamond angeenda pale, maana angeenda kupromote biashara ya wapinzani wao.
kitu ambacho hakiwezekani.
Yes, kibiashara ni kitu ambacho hakiwezekani. So Diamond yuko na Serengeti. Kwa hiyo Serengeti anamwambia brother, hawa ni wapinzani wetu. Wewe unaendaje kwenye tukio lao? Tayari wamepromote, ina maana wao wameingiza hela kupitia brand yako. Na Light Diamond angekuwepo pale angesema naenda kwa Davido. Wewe ungeona pale influence watu ambapo wangejaa. Na watu wengi walikuwa wanasubiri labda Diamond atakuja. Labda kama surprise, lakini mwisho wa siku Diamond hajatokea. Na hiyo mimi ndio kitu ambacho nakifahamu ni issue ya maslahi ya kibiashara. Sio kwamba ameenda kwa sababu ya kuvimba. Brother, Davido ni msanii mkubwa bro. Hakuna msanii Bongo utakaniambia hataki kukutana na Davido. Hata huyo Diamond. Na ndio maana kwenye event zake Diamond anaendaga. Bro, huyu ni msanii mkubwa kwenye upande wa influence nimetaja, ushawishi. Kwanza Afrika kwa wasanii, yeye kwanza ndo ana wafuasi wengi mitandaoni. Unaelewa? So angalia brand yake tu.
Milioni 30 fulani.
Hey brother, yani huwa anashindana na watu Ulaya huko. So huyu brand yake ni kubwa, hakuna msanii aje Bongo aseme sitaki kuonana na Davido brother. Ah, wote wako na matatizo. Kwa maana yake issue zingine ni za maslahi, lakini kingine tour ya Davido 5 tour ni world tour brother. Msanii akikupa platform tayari unaonekana dunia nzima. So yeye lazima pia wewe very selective kwenye kuchagua wasanii ambao watakuja kutumiza kwenye jukwaa lake.
Yeah.
Lakini hatukuona pengine wao ni washikaji kama ulivyosema kwamba Diamond akienda Nigeria au wapi au Dubai wao wanakutana. Kilishindikana nini kukutana hata basi baada ya show wakakutana?
Yani tayari unajua nikwambia kitu moja. Msanii akiwa Bongo mfano Davido, yani route yake yote iko covered na kampuni ambayo imemleta mpaka atakapoondoka. Kwa tayari ukienda pale wao kama watu ambao walimdhamini Davido, tayari kwao ni wanaondoka na alama tatu. Yani tumeleta msanii, yani biashara yetu imeuzwa kwa sababu mpaka wale wengine wameleta mtu wao. Umeshaelewa? So kila kampuni anataka kuonyesha sisi ni wakubwa.
Okay, umezungumzia upande wa Diamond. Hamo afanye
Sidhani kama Harmonize ana ukaribu na Davido. Sidhani, hata wewe sijui kama ushakuona. Sio issue mbaya. Mbona Harmonize ana ukaribu na Burna Boy, lakini Diamond hana ukaribu na Burna Boy? So ni vitu tu vya kawaida. So huwezi kusema ulazimishe kwa kisa kaja, ulazimishe kwenda na wakati huna tu karibu naye. So alafu wasanii hawa, hizi brand kukutana huwa mnakutana for reason, kwa sababu ukikutana.